Naam, suala jingine muulizaji anasema nimefiwa na mume wangu na bado nipo katika idda. Je, sheria inaniruhusu kwenda kwa wazazi wangu kama kukaa masiku machache au kwenda kazini kutembelea wenzangu kwa ajili ya kupunguza fikra ya kuondokewa na mume? Jawabu ni kwamba mwanamke anapofiwa na mumewe, basi anapaswa akae katika nyumba aliyowekwa na mumewe, asiondoke kwenda pahali pengine isipokuwa kwa dharura, na kwa sharti arudi kulala hapo katika nyumba aliyowekwa na mumewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, na wale wanaokufa katika nyinyi wakaacha wake, basi wasubiri, yani wajisubirishe nafsi zao miezi 4 na siku 10. Na hapo inakusudiwa wangojee, yani wasiolewe mpaka upite muda huo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kabainisha anatakiwa mwanamke muda huo akae katika nyumba ya mumewe, hata ikiwa anahitajia kuondoka kwa sababu pengine anahisi mume hana nyumba aliyomiliki, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwamba hata katika nyumba ambayo haimiliki mume, mke aliyefiliwa na mumewe anatakiwa akae hapo. Ndio maana baadhi ya maulama wakasema hata ikibidi alipe kodi, basi alipe kodi kama na uwezo, ili apate akae katika nyumba hiyo mpaka atoke eda. Na hiyo ni kutokana na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na bibi Al-Faria bint Malik bin Sinan ambaye ni ukhti Abi Sa'id al-Khudri, ambaye alikuja akasema kama mumewe ameuawa na hakumwacha katika nyumba ambayo anamiliki wala hakumwachia matumizi. Kwa hivyo, je, anaweza kwenda kwa watu wake, yani akaondoka katika nyumba hiyo akaenda kukaa kwa watu wake? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kamruhusu, lakini aliposhatoka nje akiwa uwanjani katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha aitwe, na alipokuja akamwambia, umesemaje? Hebu sema tena. Alipomhadithia tena kuhusu habari ya mumewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia abaki katika nyumba yake hatta yablugha alkitabu ajala, yani kwa maana hatta imalizike idda yake ya kufiwa. Kwa hivyo kwa ajili hiyo mwanamke hatakiwi ende pale pengine akalale huko, lakini anaruhusiwa yani kutembelea jamaa wa karibu ikiwa hapana budi, kama wagonjwa akarudi. Bali ikiwa kuna wanawake wamefiwa, kama ilivyokuwa hapo zamani, wanaume walikuwa wanakufa vitani, kwa hivyo wanakuwa wapo jirani, kwa mfano wamefiliwa na waume zao, basi wanaruhusiwa kukaa pamoja. Mfano wakienda katika nyumba ya mmoja wao mchana kutwa wakashinda pamoja, lakini inapofika usiku kila mmoja akarudi nyumbani kwake. Na hivyo hivyo ikiwa anataka kutoka kwenda kwa wazazi wake kwa mfano, au kwa jamaa zake kushinda, kwa vile yupo katika nyumba peke yake, na madamu si mbali huko anakokwenda, anaweza kwenda akakaa yani kwa wazazi wake au kwa ndugu zake katika muda wa mchana, ikiwa atakuwa yuko peke yake nyumbani anahisi ukiwa, basi ikifika wakati wa usiku au kikaribia usiku, anatakiwa arudi alale katika nyumba aliyowekwa na mumewe mpaka ida yake itakapomalizika. Hiyo ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyobainisha. Wallahu a'lam wa naam. Kabla hatujaingia suala jingine, napenda kunabihisha kwamba katika hali ya dharura, inapokuwa mwanamke Anashindwa kukaa katika nyumba aliyowekwa na mumewe kwa dharura, kwa mfano anajihofia nafsi yake, yupo karibu na watu ambao hawaamini juu ya nafsi yake. Kwa mfano katika nyumba ambayo akikaa kuna majirani ambao ni watu waovu, anahofia wanaweza kumwingilia nyumbani kwake wakati wowote, na hana mtu mwingine wa kukaa naye kumhami. Basi katika hali kama hiyo anaruhusiwa kuondoka kwenda kukaa ida pale pengine kama kwao mfano. Vile vile ikiwa ni mgonjwa na hakuna mtu ambaye anaweza kuja kukaa naye, yuko peke yake, hawezi kujihudumia, basi ikiwa watu wake hawawezi kuja kukaa naye hata mmoja hapo alipo, na hapana mtu mwingine wa kuweza kumhudumia, katika hali hiyo vile vile wenye ilmu wanasema anaruhusiwa kuondoka kwenda kukaa eda pahali pengine ambapo panamfalia. Kwa mfano si pahali ambapo pana wanaume waliokuwa ajnabi na yeye yuko peke yake, hapana mwanamke ndani yake. Kwa hivyo pahali pengine ikiwa kwa wazazi wake au kwa ndugu zake na mfano hao, anaruhusiwa kwa hali za dharura kama hizo ambazo tumezitaja. Wallahu a'lam.